Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ikiwa ni siku yetu nyingine ya mfungo katika zile siku 30 za kutafuta uso wa Bwana, kwa kutulia mbele ya uso wa Bwana na kusikia kutoka kwake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya Jumatatu njema ambayo ni ibada yetu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunajiweka wakfu kwa Bwana tukimwambia Mungu, tunaikabidhi wiki hii mikononi mwako. Tunaikomboa wiki hii katika ulimwengu wa roho, kwamba vyote vilivyokusudiwa ndani ya wiki hii vikatimie kama Bwana aishivyo. Kusitokee uharibifu wao wowote ndani ya wiki hii, kusitokee hila iwayo yote ya adui ikashinda ndani ya wiki hii. Iwe ni wiki ya baraka, ni wiki ya kuinuliwa sana. Jambo liwalo lolote ambalo ni pando la adui halitafanikiwa ndani ya wiki hii. Kutakuwa kuna ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu. Nataka wiki hii Mungu atufanye tuwe wepesi sana katika kuyatimiza makusudi yake. Wiki hii tuwe wepesi sana katika kuwa na mioyo ya ibada. Wiki hii tuwe wepesi sana katika kukaa kwenye muunganiko wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Nataka twende tukaombe kwa ajili ya wiki hii. Lakini pia nataka nisome maandiko ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yetu asubuhi ya leo, kabla hatujaenda kwenye maombi ya kujiweka wakfu. Kujiweka wakfu kwa Bwana. Kabla sijasoma haya maandiko, nikukumbushe ya kwamba tumekuwa tukipokea shuhuda nyingi sana za watu kuwa watofauti sana mara walipoanza kujiweka wakfu kwa Bwana. Walipokuwa hawajiweki wakfu kwa Bwana hapo awali, maisha yao yalikuwa ni kama bahati nasibu. Lakini mtu mmoja akaniambia, akasema, toka nimeanza kujiweka wakfu kwa Bwana, mambo yangu hayajawa ya kawaida. Ni dhahiri kabisa ya kwamba maelekezo ya Mungu yamebeba muujiza na neema ya Bwana inakufunika pale ambapo umetengwa. Na ndio maana maandiko yanaposema ukajiweka wakfu, hata Musa aliambiwa na Mungu akaambia hivi, jiwekeni wakfu kila siku, jiwekeni wakfu kwa Bwana. Kwa nini? Walikuwa wanatakiwa watengwe. Unapojiweka wakfu, kutengwa na hila za adui, unatengwa kwa ajili ya Bwana. Uharibifu wao wote utakapokuja, unakuta wewe umetengwa katika ulimwengu wa roho. Miunganiko ya uharibifu inakosa kuunganika na wewe kwa sababu unakuwa umetengwa katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka nende nikasome katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Alikuwa anajaribu kuwajenga Israel na Yuda, anawaelekeza kwa habari ya vifungo vilivyowashikilia, kwa habari ya nira zilizowashikilia. Anasema ataenda kukata zile nira, vile vifungo vilivyomshikilia vinaenda kuachiliwa, na Mungu anaenda kukata nira katika ulimwengu wa roho. Vile vifungo vilivyokushikilia vinaenda kuachia. Ninaenda kuomba kama Bwana ishivyo. Unavyojiweka wakfu kwa Bwana na tunavyojiweka wakfu kwa Bwana, zile nira na vifungo vikapata kukatika, ukapate hali ya wepesi katika ulimwengu wa roho, ukapate neema katika ulimwengu wa roho, ukapate ushindi katika ulimwengu wa roho. Vile vifungo vilivyokushikilia, viwe vya magonjwa, viwe ni vifungo vya hofu, viwe ni vifungo vya mateso, iwayo yoyote ni kifungo ambacho ni nira ya adui imekushikilia. Muunganiko, nira inamaanisha muunganiko. Muunganiko wa giza umekushikilia, basi huo muunganiko unaenda kuachia kama Bwana aishivyo. Nataka niende niombe sasa kwa ajili yako na nira zote zikatike. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, uwe huru kabisa, kusiwe kuna kitu kimekushikilia tena. Twende mbele za Mungu wetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii, tunakushukuru kwa ajili ya mwanzo wa wiki hii. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya.
Nasi tutaifurahia na kuishangilia siku hii, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii, Mungu uliye hai, kwa maana tunajiweka wakfu kwako, mfalme wa amani, na umesema nasi ya kwamba nira zilizoshikilia maisha yetu zinaenda kukatika, vile vifungo vilivyoshikilia maisha ya watoto wako vinaenda kuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na vifungo katika ulimwengu wa roho vilivyoshikilia amani ya mtoto wako huyu, vifungo hivyo na vikatike sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru vifungo vya uzito vikatike sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru vifungo vya kutokusoma neno na vikatike leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzito katika maombi na ukatike leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tafakari mbaya, vifungo katika tafakari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mawazo mabaya, tafakari mbaya, ninaziharibu katika ulimwengu wa roho na kukata vile vifungo kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema ingawaje tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu si juu havipo katika mwili, bali viko katika roho, tukiharibu ngome za mawazo mabaya na kila fikra ipate kumtii Kristo. Ninaenda kinyume na ngome ya mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na ngome ya tafakari mbaya katika jina la Yesu. Ninaangusha ngome hiyo. Ninaamuru kila fikra ipate kumtii Kristo, ipate kukutii wewe Bwana kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya, ngome ya mawazo mabaya ninaiangusha katika jina la Yesu. Ngome ya magonjwa ninaiangusha kwa jina la Yesu. Uvamizi wa magonjwa, kama Bwana uishivyo, ninaenda kinyume na uvamizi wa magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sana na katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 17, maana unasema ya kwamba nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Roho Mtakatifu, ninakusihi sasa ukarejeshe afya za watoto wako, ukarejeshe afya za mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ukaziponye jeraha ambazo adui ameziweka dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vikapate kuachia, nira zikapate kukatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, najiweka wakfu na ninajiweka wakfu, e Mungu aliye hai, kwa ajili ya kutumika kwa viwango ambavyo wewe Mungu umevikusudia ndani ya wiki hii. Roho Mtakatifu, na tunajiweka wakfu pia tukatengwe na hila zote za uharibifu katika jina la Yesu. Wiki hii ikawe ni wiki ya baraka sana, ikawe ni wiki ya neema sana. Mazingira ya uharibifu yatakaa kimya, hayatanyanyuka kuleta uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wiki ya kuinuliwa sana. Mbaraka wa Bwana ulioachiliwa dhidi ya watoto wako hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Hautazuiliwa kwa namna yoyote kwa jina la Yesu. Mbaraka wako Mungu uliye hai uliofunguliwa ndani ya watoto wako hautazuiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana tunajiweka wakfu kwako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako. Mfalme wa amani, asante kwa ajili ya wiki hii, asante kwa ajili ya mwezi huu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni moja ya siku ya mfungo wa kutulia kwako na kusikia kutoka kwako ndani ya mwezi huu. E Bwana, utupe utulivu zaidi. Watoto wako hao ukawape utulivu zaidi. Mtoto wako huyu ukampe utulivu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ukamwongeleshe e Mungu uliye hai, ukamsemeshe Mungu uliye hai, ukamwongeleshe kama ulivyomwongelesha Yeremia, ukamwambia aende akaonane na mfinyanzi na utapata kumwongelesha. Roho Bwana, ninaomba ukamwongeleshe sasa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaseme na maisha yake, ukamwongeleshe Bwana juu ya hatima yake, ukamwongeleshe Bwana juu ya biashara yake, ukamwongeleshe Bwana juu ya kazi ya mikono yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Hakutakuwa na uharibifu utakaozuia wewe Mungu kuongea, wewe Mungu kusema na maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako juu ya watoto wako hawa, na asante kwa ajili ya uaminifu wako juu ya mtoto wako huyu anapojiweka wakfu, na tunapojiweka wakfu wote kwa pamoja kwa ajili ya wiki hii.
Mungu aliye hai, ukaonekane kwa viwango visivyo vya kawaida kwenye kazi ya mikono yake. Mungu aliye hai, ukaonekane kwenye biashara yake, ukaonekane kwenye ajira yake, ukaonekane kwa namna isiyo ya kawaida. Ninaenda kinyume na roho za uzito. Wiki hii haitakuwa nzito katika jina la Yesu, bali itakuwa nyepesi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako sasa ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na utatuma sadaka yako hiyo katika namba zetu zile za lipa namba, au unaweza ukatuma sadaka yako hiyo katika namba zetu zile za kawaida ambazo nitaenda kuzisema sio muda mrefu. Na mara baada ya kutuma sadaka utaandika inbox kwamba hii ni sadaka yangu ya kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, halafu nitatamka neno la baraka napoipokea sadaka hiyo. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Lakini pia unaweza ukatumia namba zetu hizi hizi 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na Jumatatu njema. Amen.